Na Kibinge, cha kwanza ni kupatie hongera kwa kurejea kwenye uwanja wa mazoezi. Pengine kipindi umepata injury ama majeraha ili kupatia ugumu kiasi gani kuwa nje ya uwanja?
Kwa kweli ni ngumu sana, so najua mchezaji yoyote asipokuwa uwanjani, yaani huwezi kuonyesha watu uwezo wako na inakuwa kama biashara yako inarudi chini. Ila namshukuru Mungu sasa hivi nimepona na naendelea na kufanya kazi.
Umerudi na umekuwa kwenye kiwango kizuri, umefunga dhidi kati ya mchezo mzuri na mkubwa dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Ile cha kwanza kwako kama mchezaji, lakini kwa timu iliongeza nini kwako?
Kwa timu, kwa sababu kila mtu anajua malengo yetu ya kwanza ni kuhakikisha Pamba Jiji inabaki ligi kuu. Kwa kila mchezaji ambao yupo hapa anapambana anavyoweza kuona timu inabaki ligi kuu. Yaani kwa sisi kila point ni muhimu. Point tatu ni muhimu, point moja ni muhimu, kwa sababu kila tulivyopata point tunakaribia na target yetu ya kuona Pamba Jiji inaendelea kubaki kwenye ligi kuu.
Wengi walizani kwamba ukitoka majeruhi itakuwa ngumu kwa mwalimu Minziro kukuamini na kukupatia nafasi, ila ilimchukua muda mfupi sana Minziro kukurudisha kwenye kikosi cha kwanza ukaweza kuipatia matokeo. Pengine mlikuwa mkikaa vikao binafsi wewe na Minziro, mlikuwa mnazungumza nini hasa?
Hakuna, hatujawahi kukaa kikao cha binafsi, ila ukija uwanjani mazoezini unaonyesha, mwalimu akiona upo vizuri anakupanga. Na vile kwa sababu mechi zilikuwa zinasogea, zinakuwa karibu karibu nyingi sana, ndio maana muda mwingine anafanya sana rotation. Kwa kila mchezaji hapa sasa hivi ukiangalia mazoezini kila mtu yupo vizuri na kila mtu anaweza kucheza. Ndio maana kocha anafanyaga rotation, huyu anaanza leo, huyu anaanza leo. Kwa hakuna shida yoyote kile kwenye upangaji wa kikosi wala nini.
Ulikuwepo tangu raundi ya kwanza na sasa raundi ya pili upo. Ulikuwa unatizama raundi ya kwanza ukiwa nje kwa majeraha, nini ambacho kilikuwa kinapungua raundi ya kwanza kwamba Jiji na struggle kupata matokeo na sasa kipo?
Nafikiri kwanza tu raundi ya kwanza tulipata changamoto ya kutokuwa wazoefu zaidi. Ila siku ambao zilienda siku ambao zilikuwa zinapita watu walikuwa wanajua ligi kuu inahitaji nini, na vile tumeongeza wachezaji wana uzoefu, wachezaji wazuri. Ndio maana unaona sasa hivi timu iko vizuri sana. Yaani tunaweza kusema tuko kwenye fomu nzuri sasa hivi, tuko kwa wakati mzuri.
Kibinge, hatukuwahi kusikia kutoka kwako. Tulikuwa tunazungumza na msemaji pengine daktari kuhusu majeraha. Leo nataka wewe binafsi uzungumze kwa majeraha ambayo yalikuwa yanakusumbua muda mrefu. Alikuwa ni yapi na yalisababishwa na nini?
Okay. Nimepata majeraha, ilikuwa game ya Coastal Union kule Dar es Salaam. Nimepata inaitwa kidole gumba eh? Ya, ndio ilikuwa inanisumbua. Ila nimepata matibabu, nimepiga MRI zile. Nilikuwa naenda hospitali wananifanya physiotherapy kila kitu. Ila nimechukua kama miezi mitatu hivi kupona.
Una utaratibu na Kibinge wa kufanya mazoezi binafsi?
Ndio tunaendaga gym. Kuna gym sitoisema sijui ila kuna gym moja tunaendaga hapo, inatusaidia sana kurudi kwenye fitness. Ndio maana unaona sasa hivi najitahidi kurudi.
Bwana, cha kwanza unajisikiaje kuwa kwenye kikosi cha Pamba Jiji Football Club?
Najisikia faraja ni unajua kwa sisi wachezaji ambao tunakuja kutokea chini, tuna plani za kuja kufika katika top league ambayo Premier League ambayo ndo kwenye ngazi ya taifa letu ndo top league. Kwa kila mtu anatamani kucheza hii ligi. Kwa hiyo najisikia faraja, najisikia amani kuwa hapa na nina furaha kuwa hapa Pamba Jiji.
Yunus, umewahi kucheza dhidi ya Yanga ukiwa Mbuni kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, na moja kati ya walimu ambao walionyeshwa kuvutiwa na wewe alikuwa ni Miguel Gamondi.
Ndio.
Ile iliongeza chachu gani kwenye mpira wako Yunus?
Ile ilinipush kujitahidi kufika pale ambapo yeye alikuwa anatamani nifike. So nilikuwa naongea naye, nilikuwa pia naongea baadhi ya viongozi wa pale wakinipush kuwa naweza kufika sehemu fulani, kwa hiyo nifanye vile ambavyo anataka, nikifika inshallah mambo mengine yangeenda sawa.
Kwa sasa upo kwenye kikosi cha Pamba Jiji, nini hasa ambacho unajifunza kutoka kwa baadhi ambao ni kaka zako na ambao wamekutangulia kwenye maisha ya mpira?
Kwanza uvumilivu, then kuijenga mentality kuwa muda wangu utafika, na naamini muda wangu utafika, naheshimu wote wanaocheza, ni kama viongozi kwangu, ni kama kaka zangu, tunaongea mambo mengi. So nafurahi kuwa hapa, ni kama familia pamoja.
Wewe ukiona kwa muda ambao unakuwa uko bench unawatizama wenzako wanacheza, umesema unaichukulia kama changamoto ya kujifunza, lakini pia hakuna muda ambao umewahi kuhisi kwamba bado unachelewa ama unaona wakati wako bado sahihi na
Wakati wangu utafika, mimi naamini wakati wangu unafika. Kila kitu kinaendana na performance, discipline na uvumilivu. So vitu hivyo mimi navizingatia na navijua kwenye football vipo, kila kitu kitaenda sawa inshallah.
walau kwa uchache? Mimi nataka kusikia ndani ya Pamba Jiji Football Club, wewe kama mchezaji ambaye ni mdogo kuwashinda wote huenda wapo hapa, maisha yako nje ya kwenye Yunus wa uwanja wa mazoezi, lakini ukiwa na kaka zako huwa yanakuwaje?
Kikubwa ni discipline, nidhamu, kuwasikiliza kile ambacho wanataka, kwenda tu na mazingira na matakwa ambayo timu yanataka, kila kitu kinaenda fine.
Ukiwa Pamba Jiji ni mchezo gani ambao hautakaa usahau tangu umejiunga na Pamba Jiji, iwe ulicheza ama hata haukucheza?
Mchezo dhidi ya Azam juzi. Mechi ilikuwa bora, ilikuwa nzuri, Mungu akatujalia tumpata matokeo, tunamshukuru. Ulikuwa mchezo bora kwetu, maana intensity ilikuwa kwa kila mmoja iko juu. Mechi yenye pressure, afu mnakuja kupata goli, mnaimaliza mechi, inakuwa nice.
Sidhani kama umeshawahi kufundishwa na kocha Minziro hapo kabla. Kwa sasa unazungumzia vipi? Wengi hapo wamekuwa wakitaja kwamba mazoezi yake yamekuwa ni magumu, lakini kuna muda yanaongezea uimara wachezaji.
Kwenye swala la mazoezi siwezi nikaliongelea, maana unajua ukiwa kwenye timu ya ushindani na kujitahidi kutoka huku chini, you must push, lazima upush, yani lazima upush. So ni kama mzazi, mazoezi tunaofanya ni kawaida kwa mazoezi ya mpira wa miguu. So kila kitu kinaenda sawa. Hayo maneno mnayosema,
Una nafasi na umri bado unaruhusu. Malengo ya Yunus kwenye mpira na career yako ya mpira wa Tanzania yapo vipi?
kucheza international, kuwa international professional football, hiyo ndo plan yangu kubwa.